Wengi ya waandishi wa habari wamepigwa mlungula mlungula. Sasa ni wasikie jeshi la polisi, oh, Polepole njoo. Siku moja ilifanyika tuzo za kalamu sijui ya Samia, unakumbuka kalamu ya Samia, wakapewa pesa watu pale. Kitu kimoja kinyume kabisa na taratibu za matumizi ya fedha za serikali katika ngazi ya mawizara na taasisi za umma ni kutoa hela mbichi, ni mwiko. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya, nimesimamia halmashauri zaidi ya moja. Hela mbichi, matumizi ya hela mbichi ni mwiko. Mimi nimekuwa mkuu wa kituo na balozi. Matumizi ya hela mbichi ni mwiko. Siku ile kwenye kalamu sijui ya Samia, zile tuzo, unakumbuka wizara zilikuwa zinakuja pale na malundo ya fedha, wizara zinakuja na malundo ya fedha zinamkabidhi mtu ngii. Wizara inakuja na lundo la fedha inamkabidhi mtu ngii. Wizara inakuja na lundo la fedha inamkabidhi mtu ngii. Waandishi wengi waandamizi siku ile wamepigwa malundo ya fedha ngii hadharani mbele ya TV, kinyume na taratibu za matumizi ya fedha ya serikali ngazi ya wizara. Na rais anashuhudia. Tunavunja taratibu, tunavunja kanuni, tunavunja sheria, maana yake tunavunja na katiba.
E bwana Polepole amewavaa Millard Ayo na vyombo vya habari vingine ambavyo haviposti taarifa zinazoenda kinyume na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au na Chama cha Mapinduzi. Bila shaka hili jambo limewastua watu wengi sana, kwa sababu ni vyombo vingi sana vya habari hapa nchini vikubwa havijawahi kuposti taarifa yoyote ambayo itakwenda kinyume na serikali au na vyama vya siasa, amini chama cha CCM. Polepole hakuliacha hili jambo, alilizungumzia kuhusiana na swala hilo kwamba hawa wenye vyombo vya habari vikubwa wamelipwa pesa, lakini pia ameeleza ile siku ambayo ilikuwa na tuzo za Samia ilikuwa inaitwa karamu ya mama, walipewa pesa za tuzo hadharani rundo kabisa, kinyume cha sheria. Pale alikuwa na wafunga ili washindwe kuwa na power kwenye kuposti taarifa za CCM au za Rais Samia zile ambazo ni mbaya kwake. Haya ni maneno ya Humphrey Polepole ambaye ameendelea kututolea mifano hadharani kuhusiana na mambo yanayoendelea katika Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia na serikali, kwa sababu yeye mwenyewe pia amekuwa kiongozi mwandamizi katika serikali hiyo ambayo ameitumikia akiwa mkuu wa wilaya, lakini pia akaitumia kama katibu wa chama na kuwa balozi kwenda nchini huko Cuba, lakini pia amekuwa mbunge kwa vitu vingi, anaelewa Bwana Humphrey Polepole, ndio maana anavizungumza. Bila shaka tumeshuhudia vyombo vikubwa kama Clouds, Wasafi, EFM, lakini pia pamoja na Millard Ayo, vyombo kama Jambo, lakini pia na vyombo vingine kibao vikubwa haviposti zile taarifa ambazo zinawahusu moja kwa moja CCM ama chama chochote cha au taarifa yoyote inayomhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila shaka Polepole anaendelea kuwasanua Watanzania mambo yanaendelea kwenye hii nchi, lakini mwisho wa siku tutajua nini kitajiri hapo Oktoba 19 ambapo ndiyo siku ya uchaguzi mkuu. Na mwanafamilia wa MCD Sports Zone, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania.